Mtumishi, leo nimejua Pasaka ni nini. Ya kwamba kumbe hata kula kule kule kula mikate na ile damu kumbe si kitu. Muhimu ni hili neno, kumbe likiingia ndani yako hili neno la kutakasa.
Bila kujua maana ya Pasaka ni kifo. Ni kifo.
Sasa
ni kifo. Hiyo inasema ujue ukiikula unakula kifo chako. Unakula mauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtanisamehe, huwa ni muoga sana, lakini Mungu amenisaidia.
Lakini leo neno limepita mpaka watu waondoe haya na uoga.
Amen. Mimi nilikuwa na shida. Nasema kanisa yetu, kwani ni sababu mtumishi wetu hajasoma. Wakati wa Pasaka watu wanabeba misalaba. Wakati wa Pasaka watu wanakula mikate. Wakati wa Pasaka watu kuna mambo mengi sana wanafanya, wengine wanafanya mambo mengi. Nikasema kwa nini kwetu? Nikaendelea na mtumishi, nikapenda kukaa sana katika mafundisho tangia nilipookoka. Ikafika wakati na mimi nikaja nikaulizwa na wenzangu, mbona pale kanisani kwetu, wengine nilikuwa nimeenda nao, wakaniuliza mbona pale kanisani kwetu, mbona watu hawali sadaka, hawapasaka?
Sitaki mufe mimi.
Sasa Nikajitia nguvu, nikawaambia unajua mtumishi wetu mafundisho yake ni tofauti, hafundishi kama wale wengine.
najua hiyo ni kifo.
So kama wewe uaridhika na ya kule kwenda kukula sadaka ungeenda, lakini mimi singetaka. Ningetaka tuvumilie tuone kile kitaendelea, au kama ona ni zaidi sana wasikia vibaya tukamuulize mtumishi kwa nini.
Very good.
Lakini hakuna mtu alichukua hatua. Sasa mimi pia nikafikiria, nimefikiria sana miaka mingi, lakini leo
piga Yesu makofi.
Na kama mwakumbuka, mnajua Nyali West siku moja tulilishwa mikate na dadi.
ni dadi Na hata mimi sikupenda kwa sababu najua bila kujua maana ya Pasaka ni kifo. Ni kifo.
Sasa
ni kifo. Hiyo inasema ujue ukiikula unakula kifo chako. Unakula mauti.
Sasa siku moja mtumishi aliongea, sikumbuki ni wapi, lakini akaongea kuhusu hiyo mikate.
John,
Kulikuwa kuna mahali, kuko mahali watu wanalishwa mikate sana sana karibu kila siku. Mtumishi akasema hii mikate si kitu ya kufurahia. Hii ni mauti. Hiyo nikashika. Lakini sasa nikawa naendelea tu nikisema, na huu mtumishi mbona hafafanui kuhusu hii kitu? Ni kweli alituambia ni mauti, lakini mbona sisi hatuambii? Lakini leo Mungu amenitoa kwa nyumba ile siku haisijawahi fanya hapa hata siku moja. Nimekuja very early. Yaani nimefurahi.
Piga Yesu makofi nakwambia.
Na hata nimekaa pale nikaomba nikamwambia Mungu nitie nguvu niwe nafika hapa kila siku wa kwanza mbele mbele kama hivi.
Amen.
Iwe vile nimeanza na mtumishi akasema hii ni siku ya kwanza, nataka iwe ya kwanza katika maisha yangu.
Amen, amen.
Nimejua ya kwamba kumbe kuna daraja, lakini wengi bado wako ng'ambo. Nikiwa mmoja wao nilikuwa ng'ambo, lakini leo hata mimi nimevuka.
Piga Yesu makofi.
Anachotaka ni kwamba tukatoe ile chachu. Yaani zile dhambi zile tunazozifanya twaziita ndogo ndogo, twaziita hii hata haiwezi kuwa dhambi. Yaani pia kumbe ni tukatoe, tukafanywe kuwa donge jipya. Si Mungu atusaidie.
Bwana.
Alafu ukasikia wakinungunika wanasema wale wengine wako wapi? Wale wengine pia waombe. La, hii ilikuwa ni mapenzi ya Mungu, wewe na mimi ambaye tuko mahali hapa tukapokee.
Piga Yesu makofi nakwambia.
Hii ilikuwa yetu. Si ya kwamba ati sisi ndo tulikuwa na dhambi sana au wale wengine hawana. No, ni neema tu. Na chengine ambacho nataka kusema ni kwamba Kama Mungu ambavyo ametaka sisi kutukomboa siku ya leo, nami nimeona leo mtumishi, leo nimejua Pasaka ni nini, ya kwamba kumbe hata kula kule kula mikate na ile damu, kumbe si kitu muhimu. Ni hili neno, kumbe likiingia ndani yako hili neno la kutakasa.
Umekula.
Nasikia hili neno limeingia ndani yangu, nimetakasika mimi. Simbarikiwe na
Iko hivyo. Iko hivyo.
Acha tusome maandiko kuhusu meza ya Bwana. Korintho wa kwanza 10 mstari wa 14 nasema, kwa ajili hayo wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Nasema kama na wenye watu ibada ya sanamu.
Ikimbieni Ehe, twende.
Kama watu wenye
Yaani sasa kukimbia ibada ya sanamu ni kwamba tukusanyike siku ya Sabato, tutubu, yani hiyo chachu itutoke, alafu tuingie kwa mkate uliye mtakatifu ambao ni neno takatifu.
la Mungu. Nasema kama na watu wenye akili, lifikirini ninyi nenalo. Kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tumegao, si ushirika wa mwili wa Kristo?
Yeah.
Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote tutapokea sehemu ya ule mkate mmoja.
Yeah. Ndio.
Waangalieni hao Waisraeli walivyokuwa kwa jinsi ya mwili, wale wazilao dhabihu, je, hawana shirika na madhabahu?
Haya.
Basi niseme nini, ya kwamba kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu? Au ya kwamba sanamu ni kitu?
Haya.
Sivyo, lakini vitu vile
Vilivyotolewa sadaka
wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu.
Yes. Si ndio hiyo? Umesikia sasa? Yaani mnapokuwa mnakula mkate, mkate ni ile neno safi. Mkate ni ile neno la kuwaonyesha mwangaza. Yaani mnatakana muende wapi? Si ati hata ukikula ile na wewe ni mwenye dhambi, unafanya kazi bure.
Bure. Haya, mstari wa 20. Sivyo, lakini vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu.
Haya.
Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani.
Unasikia? Hapendi nyinyi kushirikiana na nini?
Na mashetani. Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani.
Kwa hivyo wakati mnakuja hapa katika hali ya kuomba, katika hali ya kukaa kwa neno, katika hali ya kujitakasa, ile ndonge chachu mna, yani ile kitu ambayo shetani alikuwa ameshika ndani ya maisha yako inayeyuka, alafu unameza ndonge mpya. Hata nanena hivyo nakwambia. We.
Aya, tuendelee hapo tumalize.
Inasema
Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani.
ha?
Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Hau twamtia Bwana wivu? Je, tuna nguvu zaidi ya yeye?
Yeah. Unasikia? Wakati mnakula hizo vitu mpaka mjifikirie ni kikombe cha shetani ama ni kikombe cha Mungu.
Cha Mungu.
Na kwa sababu Mungu ndiye aonaye mioyo yetu na matendo yetu, anasema tunamtia nini? Wivu.
Wivu.
Kwa hivyo unapokula neno la Mungu ikuingie vizuri, mkate wa Yesu na damu ya Yesu uko nayo. Tena super, ile ichanganywe na kitu chochote. Sababu kama sasa hii tuseme mimi ni mchawi na ninauza hiyo divine na nimeisomea kwa mizimu, na wewe ni pastor, umekuja nikuuzie, nitakuuzia kitu nimeitisha nimeita mashetani na nimekupatia, na wewe unasema unaenda kupewa watakatifu. Nimekupotosha ama sijakupotosha?
Kupotosha.
Basi neno la Mungu, neno la Mungu ni roho. Neno la Mungu ni uhai. Neno la Mungu ni mkate. Neno la Mungu ni damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Ukiimeka hivyo sasa, leo tumemeka mkate mzuri sana. Because nyinyi wenyewe imeingia, hata mna feel. Ama ni ile kutekea sikio na usikie vile itapapanuliwa.
21 nimeenda 11 21 kuhusu hiyo meza. Kwa maana kila mmoja hutangulia kutoa chakula chake katika kule kula, hata huyu anajaa, huyu amelewa.
Unasikia? Huyu Yaani mnatoa chakula haraka, huyu ana njaa na huyu amelewa. Twende.
Je, hamna nyumba za kulia na kunywea?
Haya, unaona? Yaani hapa anamaanisha tunakusanyika zote tukiwa tumejaa dhambi. Yaani hii sasa unaona mmoja amekuja na njaa na mwingine amelewa.
Mwingine amelewa.
Hizo ni dhambi ama si dhambi?
Ni dhambi.
Sasa tukikusanyika hivyo tunakuja tu tunasema tutakula mkate wa Mungu, lakini ile neno halituingii. Hebu endelea, utasikia sasa.
Au mnalidharau kanisa la Mungu?
Haya, unasikia? Hao mna
Lidharau kanisa la Mungu?
Haya sasa si unaona tumekutana. Na kama hatuambiani neno lile safi na liko na uhai, tunalidharau neno.
La Mungu.
Ehe, tuende.
Au mnalidharau kanisa la Mungu na kuwatayarisha au wasio na kitu?
Unasikia? Yaani tunaenda makanisani kwa wale watu hata hawana kitu, na tunakuwa hatuwaambii ukweli wa Mungu. Sisi tuko pale tupate ile sadaka tujifaidishe, lakini hatuwapatii lile neno litawafungulia mlango wa mbinguni kuingia. Neno kama hili Yesu mbinguni imepitishwa, kwa sababu ni yenyewe ndio tunasoma na ndio imeanguka kwako na umeireceive.
Amen. Amen.
Ehe.
Niwaambieni, ni wasifu? La, si wasifu kwa ajili ya hayo.
Unasikia? Sitawasifu kwa ajili ya kukula kwenu kwa mkate. Twende.
Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliyotolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Haya.
Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Yeah. Yeah.
Maana kila mulapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Sikiza. Yaani wakati umekaa ndani ya neno vizuri, imekuingia, ni mkate wa Yesu Kristo na ni damu ya Yesu Kristo. Kupitia hii neno ukihubiria mtu ikimuingia, inampa energy. Yaani inampatia nguvu. Anajisikia ni mtu. Kuna mwingine alikuwa amevunjika moyo kabisa. Kuna mwingine maisha ilikuwa imembadilikia. After kukula, kujua maneno kama haya, anapata nguvu mpya.
Basi kila, naomba tusome pamoja hapa.
Hebu sikizeni hapo sasa, hapo ndio mahali nataka kumalizia na pako kale sana.
Basi kila aulaye mkate huo au kukinywa kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajioji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa, ula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kuto kupambanua ule mwili.
Haya, ndio hapo wanangu, umeelewa? Unakula mkate, unakunywa damu ya Yesu Kristo, na wewe hujababanua, hujajua undani wa ile neno. Sijui kama
Ya kwa hukumu,
network. Mnaisikia kweli? Halo? Mumesikia hiyo neno vile imesema? Unakula mkate na unakunywa divai, wewe ukijiona wewe uko safi, na wewe kuna mavitu umefanya hata uyakumbuki. Unasikia amemalizia na kusema nini? Unapokuwa wewe unakula hiyo kitu kwa kutobabanua neno la Mungu,
kwa kutokupambanua ajipatia hukumu,
inakupatia yaani ghadhabu, yaani unajiingiza kwa laana.
eternal judgment, hukumu ya mwisho.
Kuzuri, uzuri ni tukule ama tusimamishe? Tukae ndani ya neno, tukae ndani ya neno ama tukule? Na mbona mnasema sipeani?
Iliua watu wengi mtumishi wakati mwingine.
Nasikia imesema ina hukumu na inaua. Yaani unakula kifo chako. Unajua mimi huwa ninaogopa kufanyia watu mambo.
Hiyo ni hatari.
Na wapenda watoto wangu. Tuko sawa. Majina yetu iko kwa kitabu cha uzima wa milele. Na hakuna mahali mtapotelea.
Mwili wa Yesu na damu ya Yesu mmekunywa kupitia ne?
Malizie.
Acha malizie.
Ningependa usikize kwa sababu watu wengi najua mnaendanga visehemu mnalishwa na unanyweshwa.
Shauri yenu.
Mtu akiomba akupe kitu ukule cha madhabahu yake, amekuunganisha na madhabahu yake. Hiyo ni covenant. So lazima uwe makini.
Yeah, inakuanga ni covenant, ndio kitu naona.
Kwa hivyo soma nami. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala.
Haya, unasikia? Watu walienda wakatumbukizwa, wakala bila kujioji. Wakafanya nini?
Wakafa.
Wakafanya nini? Wamelala. Mbona hamtaki kusema?
Hiyo ni kifo. Hiyo ni kifo.
Wamefanya nini? Maanake sitaki niinuke nikupe mkate na wewe kule ndani hauko sawa.
Hukumu.
Nitakuwa ni kama nimekupeleka hukumuni kukupeana kwa Yesu akuue. Heri nikumwakie hii neno mpaka ufunguke akili kama vile saa hii mmefunguka. Sijui kama mmenielewa.
Namalizia.
Yeah.
Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu, tusingehukumiwa, ila tuhukumiwapo twarundiwa na Bwana, isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia.
Haya. Rudia tena hapo. Mimi naona watoto wangu hawajashika, hata utanifanya nisimame. Nenda tena. Teka sikio.
Turudie ule mstari wa mwisho.
Yeah.
Ila tuhukumiwapo twarundiwa na Bwana, isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, mkutanikapo pate kula, ungojaneni.
Haya. Ile mkitaka kula hicho kitu lazima msemeshane kama vile leo tumesemeshana, na kila mtu ajirudie. Ndio sasa kama ni mkate tu huku, lakini siwezi kukuweka hapa mwingine ametusi mtu, mwingine amepigana, mwingine amelalwa, mwingine amelalana. Alafu nakuja nawaambia kula mkate. Na kupeleka wapi? Si ni mautini?
Jana.
Si ni mautini? Kwa hivyo unasikia Biblia inasema nini? Waliokula walikula hukumu na walikula mauti, walikufa, walilala. Ile ukiona nakataa kufanya kitu, hata afadhali ukuje uniulize, kwa nini mtumishi hii kitu ufanye? Because nimebeba siri nyingi za mbinguni. Na mimi sihubiri watu wanione, nahubiri Yesu ajue kile nimefanya kazi nzuri. Na sitaki kushindana mtu. Sitaki kushindana mtu. Ati wacha nifanye kama fulani, wacha nikuwe na watu wengi. Yaani mate imeingia pale kwa hiyo heri. Kumaanisha kwamba hii siri tumeifichua. Unajua, tuogopeni Mungu. Mungu ni moto. Na ukisikia mtu akiongea mavitu, mwambie nenda uulize mtumishi. Sifanyangi kitu ukiona nikikifanya ujue nimeweka 100% hiyo kitu kiko sawa kwa mtu wa Mungu. Na ukisikia nikikukanya kitu, kuwa mtu wa kusikia. Usiponisikia kule mbele utaona. Ili mtu anayesikia na kutii asije akaangukiwa na mambo kama hayo. Sasa saa hii ukisikia nimesema sitaki mambo ya kujiingiza, nianze kukupea mkate, Mimi sitaki ufe na sitaki upotee, because I love you so much. Na ninakutaka siku ya mwisho tuwe tukishangilia kwenye kiti, ukisema mtumishi wangu asante, mtumishi wangu asante, ulinilea mpaka nikafikia mahali tuko leo. There is no need ni kupush tu because nahubiri injili, because ni kama mtu kipofu sijui kule tunaenda. No, that is nonsense. Because kama sitakuwa najua habari za mbinguni, nitakuwa sasa najua ni mimi ni biashara nafanya kwenu. Toeni, toeni. Na hata ile unatoa haina utukufu kwa Mungu.